Ukifanyaje? Ukitii na ukifuata zile amri za Mungu, baraka zako utazozitaja, utazozitaka zinatokea na kutii kwako. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, yaani zile baraka ukizisoma hadi mwenyewe utatamani, Mungu, basi hizi baraka zote naziomba. Lakini Bwana anakuambia hawezi kukupa ila usipotii. Ukitii utapokea zile baraka, kwamba atakubariki mashambani na mjini, atabariki uzao wako, atabariki uingiapo na utokapo, atakufanya kichwa na si mkia. Hayo vyote unavyovitaka, ukivitaka tii. Hebu fuata amri za Mungu. Maombi yako, zile baraka zote nahisi zimejaa maombi yako yote. Tunaomba Mungu atubariki. Mungu atubariki mazao yetu, Mungu abariki masomo yetu, Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Unaomba, lakini je, katika moyo wako umetii? Unataka maombi yako yajibiwe, lakini je, umetii? Hebu tii kwanza, nyenyekea, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, hata mbele za wanadamu, ndipo na wewe utapokea majibu yako. Kuna maombi umeomba sana, lakini Mungu anataka kwamba utii kwanza, unyenyekee, unyenyekee. Ukinyenyekea ndipo utakupokea, ila ukijifanya kwamba wewe unaweza, utakuwa unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya pili. Kuna njia ya tatu, kuwa na saburi, kuvumilia. Unajua Wakristo wa leo tukimwomba Mungu tunahitaji tutendewe baada ya mwaka mmoja, au kama ni kitu cha mwezi basi tupokee ndani ya mwezi. Lakini watu waliopokea mambo makuu ni watu waliovumilia, waliokuwa na saburi. Ukisoma kitabu cha waraka ya Yakobo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 11, I mean mstari wa 11, angalieni twaita heri wao walio saburi, mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Tazama, Ayubu alikuwa na saburi. Tazama, alipokea hata kuliko. Kuna marafiki walimshawishi kwamba umemuudhi Mungu, labda haya yote nakutokea. Lakini Ayubu alikuwa anajua kwamba Mungu wake ana ukuu gani. Mungu wake ni Mungu mwenye rehema. Mungu wake ni Mungu mwenye huruma. Hakukata tamaa, kwa sababu hata yule mke wake alimwambia mkufuru Mungu, lakini bado alikuwa anajua ukuu wa Mungu ni nini. Anajua kwamba siku zote vitu vyema vinakuja kwa saburi. Uvumilivu ndio inaweza kufanya upokee mambo makuu. Uvumilivu ndio unaweza kujibu maombi yako. Mimi huwa na msemo mmoja, God plays with finals. Yaani Mungu siku moja, siku zote anacheza na final. Na final zake huwa ni the right time. Wewe unaweza kaomba nipate kazi, ikatoka opportunity ya kazi uka-apply ukakosa. Ikatoka tena opportunity nyingine ukakosa. Jua kwamba Mungu ana kusudi. Kuna siku itakuja labda opportunity ya kazi, tena kazi inaweza kazi kubwa ya nje labda uka-apply ukapata. Ukaja ukawa unajiuliza, hivi Mungu kwa nini? Mungu alikupa kwa sababu ulisubiria, ulikuwa una uvumilivu, ukaendelea tu kuapply. Kwa hiyo wapendwa, katika siku ya leo, hebu jifunze kuwa mvumilivu, kwa sababu Wakristo wa leo wengi huwa hatuna uvumilivu. Tunataka Mungu atujibu hapo papa. Yaani kama leo prophet akikwambia hivi utapokea hela, unataka yani ukitoka kanisani pa ukishika simu yako hivi umepokea hela. Hapana. Mungu anataka uvumilie. Kama ulilipokea, kuwa na imani nalo. Yaani uendelee kuliombea, yani ulinyenyekea kwamba Mungu asante kwamba umenipa. Lakini pale utaposema hata sijapokea, prophet alisema uongo. Unaweka shaka katika imani yako. Na ndio unapo yani unajikuta upokea afu unasema pale siendi tena.
Hamna, ila ni uvumilivu wako ndio umekufanya usipokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tunapenda sana labda katika masomo yetu, hata katika mitihani yetu tupate division kila siku. Papa papa. Mimi siku moja kuna watu unakuta darasani wanalia, ila just say one thing kwamba Mungu anajua kwamba hautaki division 1 ya midterm, hautaki division 1 ya terminals, ila Mungu anajua kwamba you need a division 1 of your nectar. Ndio jinsi kama sisi maisha yetu, Mungu anajua kwamba hutaki gari la kawaida. Mungu anajua kwamba unahitaji gari kubwa. Mungu anajua kama yani sisi hatuhitaji sehemu finyu ya kuabudia, sehemu finyu ya kumtukuza Mungu. Mungu anajua kwamba tunahitaji sehemu kubwa, tunahitaji kuita watu elfu na elfu wamwijie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo, yani katika uvumilivu wetu, katika kunyenyekea kwetu na katika imani yetu, ndo ambapo tutaweza kupokea yale mambo makuu na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika siku ya leo, hebu jitafakari. Je, kuna mambo mangapi ulikata tamaa ukasema huyu Mungu hatendi? Akati Ayubu alivumilia. Aliweza kuvumilia kwa sababu Mungu hakupi pigo ambalo huwezi. Yaani pigo lako ni pigo lako wewe mwenyewe, na Mungu anajua kabisa lipo ndani ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuomba kwa Roho Mtakatifu. Don't pray just you have to pray. Yaani usiombe kwa sababu unatakiwa uombe. Kwa sababu haujui kuomba. Nani anaamini kwamba anajua kuomba? Haujui kuomba. Hata ukimwona mtu anaomba masaa, sio kwa sababu anaomba, ila ni yule Roho Mtakatifu anafundisha kuomba. Usiombe kwa sababu leo ni Jumapili, inabidi nije kanisani, basi subiri niombe. Ukimwona huyu anaomba hivi, anaomba hivi, na wewe unataka uombe hivi. Hebu omba kadri ya Roho Mtakatifu alipo ndani yako anavyokuongoza. Unataka kuomba juu ya kitu fulani, yani unaenda tu, you just go, yani basi Mungu napiga magoti, hebu naomba nibariki hivi hivi. Amna. Hebu nyenyekea, omba kwa Roho Mtakatifu. Yaani kuna maombi, hakuna maombi unaweza kufanya wewe kama wewe, yani yakaweza kujibiwa. Yaani lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yako. Ndio maana tumepewa msaidizi. Roho Mtakatifu sio kwamba tulipewa bure. Ila Roho Mtakatifu ana intercede, yani anakuwa kati yetu, kati ya Mungu na sisi. Kwamba wewe utaposema e Mungu naomba unisaidie, Roho Mtakatifu anafikisha kwamba e Mungu, tazama mwanao aomba, umsaidie. Lakini kama unavyoenda kichwa kichwa, Roho Mtakatifu hajui unachokifanya. Yaani wewe unadhani haya maombi yako yanafikaje? Hawezi kufika. Hebu kuwa mtu wa kuomba kadri ya Roho Mtakatifu anakuongoza. Afu usimzimishe Roho Mtakatifu. Kitu cha mwisho kabisa ni toba. Ukiomba toba unajitakasa. Kwanza unanyenyekea. Kupitia toba ndo maombi yako yatapojibiwa. Kwanza nilisema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni sana kelele mbele za Mungu. Hebu usiwe kelele mbele za Mungu. Ukawe mtu wa sifa na kumwabudu Mungu. Hata Mungu akikuona umepiga magoti kuomba, anasema tazama huyu mtoto amekuja katika sifa, sio katika kunipigia kelele tu hapa. Yesu asifiwe. Naomba tufungue Marko 5 mstari 34.
Nazungumzia tena juu ya imani na kukumbusha. Huu ni muujiza mmoja ambao unaweza ukachukulia katika siku ya leo, afu ukasema, Mungu nipe imani ambayo inaweza kanijibu maombi yangu. Mungu nipe imani ambayo inaweza kafanya maisha yangu yasogee katika kukuamini wewe. Mungu nipe imani ya kwamba maisha yangu yakae na sifa na utukufu wa jina lako, sio na mashaka juu ya ukuu wako. Anakwambia, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukiwa na imani, ukipokea kwa imani, lazima uwe na amani, kwa sababu unaamini kwamba hakika hili limetoka kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako isitetereke kwa sababu ya mambo madogo madogo sana. Yaani ukiwa na haya mambo matano niliyokuambia siku ya leo: imani, unyenyekevu, subira, uvumilivu, kuomba kwako kuko kwa Roho Mtakatifu na toba. Hivi vitu vitano vinaweza kusogeza maombi yako hata mwaka 2019 akajibiwa pap tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, 2020. Kwa hiyo hebu leo jifunze katika maombi yangu, jiulize, jitafakari. Hebu ruhusu yule Roho Mtakatifu yupo ndani yako akufundishe kwamba je, nimekuwa na imani katika maombi yangu? Je, nimenyenyekea katika maombi yangu? Nimetii amri zake Mungu? Nimetii hata maagizo ya watumishi wa Mungu Bwana alionijalia katika maisha yangu? Je, kuomba kwangu nimeomba kwa sababu nimeomba, au kuomba kwangu nimeongozwa na Roho Mtakatifu ambao umenipa kama msaidizi? Hebu jiulize tena, katika maombi yangu yote nishakuvumilia jambo au nikakata tamaa? Kwa sababu kukata kwangu tamaa ndo kunifanya mimi nisipokee. Hebu tena jiulize kwamba katika maombi yangu yote kabla sijaomba nishakuomba toba nikanyenyekea mbele za Mungu, au nilienda kuomba kwa sababu, na usije ukajidanganya kwamba sijafanya dhambi, kwa sababu hata kufikiria kwako kunaweza kuwa dhambi, hata kutimiza wajibu. Umeambiwa labda kaoshe vyombo ukakataa, hiyo dhambi. Unapomnenea mwenzako vibaya, yaani ukamhudhunisha mwenzako, hiyo ni dhambi. Afu usije ukajidanganya kwamba aliyeua na wewe uliosema labda sitaki kuosha vyombo, labda mna utofauti. Dhambi ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yako na dhambi aliyeua ni ile ile. Wewe unaweza kusema hivi unadharau dhambi yako, na yule ambaye ameua akanyenyekea mbele za Mungu, mnakuwa mna tofauti sana. Maana ukisoma ule mfano wa yule mtoto ambaye alimuomba baba yake urithi na kaondoka. Tazama yule mkubwa wake alikuwa siku zote ananyenyekea mbele za baba yake, anafanya kila kazi baba yake alikuwa anamwambia. Lakini yule mtoto si aliondoka akadharau. Lakini alipojitafakari kwamba mimi nateseka wakati watumishi wa baba yangu wanakula na kunywa, alafu mimi nakula chakula cha nguruwe. Akarudi akajitafakari, akaenda mbele za baba yake, hata kwamba ampatie nafasi. Yaani alikuwa aishaweka unyenyekevu tena ndani ya maisha yake. Ndio maana baba yake akamwandalia ile nini? Alimwandalia sherehe kubwa sana. Hadi yule kaka mtu akasema hivi, sio. Ila ndio ilivyo katika maisha. Yule mtu ambaye anajirudi akajinyenyekea mbele za Mungu, Mungu anampa nafasi nyingine. Yaani Mungu anafurahi, anashangilia. Maana tunasema kwamba mtu mmoja akitubu akamrudia Mungu ni sherehe mbele, ni sherehe mbinguni. Malaika wanasifu kwamba mtu mmoja karudi kundini. Basi siku ya leo, hebu dhambi zako wewe zisikurudishe nyuma. Kwamba katika kutubu, hebu kitubu, yaani kumbuka kwamba umeoshwa. Mtume Paulo alivyokuwa anaitwa Sauli, aliua watu wa Mungu, Yeye ndo alikuwa anarudisha injili nyuma, lakini wapi? Yeye ndo aliyoweza kuendesha gurudumu zaidi.
Amen.
Tena Mtume Paulo anakuambia hivi, na sahau ya zamani na shuhudia yaliyo mbele, kwamba sahau dhambi yako, dhambi yako isikurudishe nyuma.
Amina.
Ukishatubu umetubu, na Mungu wetu ni Mungu ambaye anasahau na anasamehe.
Amen.
Sasa wewe dhambi isikurudishe nyuma. Na shetani anatumia kitu kimoja tu kidogo sana kukukumbusha dhambi zako, kwamba ulishakuiba, anakuambia hivi, unaenda mbele za Mungu wakati ulishakuiba. Kumbuka ulitubu, ulipiga magoti, Mungu alishakusamehe, yaani alishasahau. Wewe tena ni wa kwake tena. Ukisoma katika Maombolezo 3 anakuambia kwamba hamtupi mwanawake yoyote, yaani hatomwacha mwanawake yoyote apotee, na maisha yako yote ni huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu kumbuka kwamba yani leo hata ukienda kupiga magoti kwamba toba mbele za Mungu, Mungu akikurehemu unakuwa mpya, umefanyika upya, na maombi yako lazima yatendeke. Yaani usije ukasema ni dhambi leo nimemwibia mama hela, hebu basi sifai tena mbele za Mungu. Wewe unafaa. Ndio maana akamtuma mwana wake afe kwa ajili yake. Hakumtuma malaika, ila alimtuma mtoto wake wa pekee, kwa sababu anajua jinsi gani wewe ulivyo wa thamani, jinsi gani wewe kwamba anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu katika siku ya leo jifunze kwamba ukitubu umetubu na Mungu anasahau na anakusamehe.
Amina.
Endelea kupiga magoti ukimtukuza, ukimwabudu, ukimwomba, kwa sababu yeye ni baba yako. Hakuna mtu anaweza kukupokonya, wala hakuna mtu anaweza kuzuia baraka zako. Lakini wewe peke yako unaweza kujizuia baraka zako, kukumbuka dhambi zako. Na ni kitu ambacho shetani watu wengi tena hasa vijana wanavyotumia. Wewe unakumbuka ujana wako umefanya mambo mengi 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 mengi, umemuudhi shetani, ukatubu, ukaokoka. Lakini shetani anakukumbusha, oh, fulani ulifanya kitu fulani huko nyuma, you don't deserve it. Lakini kumbuka ni wewe ushaokoka, umeacha ya zamani. Yaani chuchumilia yaliyo mbele tu. Yaani Mtume Paulo angekuwa anasema kwamba akumbuke vya zamani, sidhani kama angeweza, kwa sababu hata hivyo rudi Yerusalemu wanasema kwamba Paulo ameokoka, lakini hata leo watume 12 wa Mungu walikuwa wanamuogopa, wanasema a. Lakini Paulo alijidhihirisha mwenyewe kwamba hivi nimeokoka, Mungu kanitendea. Akawasimulia yote yaliyotendeka, wakampokea. Na hadi leo Paulo tunamuita Paulo, tunamuona alifanya miujiza, yani miujiza mikubwa sana, kwa sababu aliyesahau ya zamani. Alisahau jinsi Sauli alivyokuwa, alitumika kama Paulo alivyokuwa. Wewe umebatizwa upya, umepewa jina jipya, dhambi zako zinakurudisha nyuma. Kwa hiyo unarudi kule jina lako lilipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na cha mwisho cha kumalizia ni kuhusu kuvumilia. Yaani napenda sana mtu anayevumilia, ndio maana ninasisitiza sana kuvumilia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mgumu kidogo wa kuvumilia. Hebu jifunze. Mimi mwenyewe I just a testimony. Mimi this time nilipoenda shule nilikuwa na fail sana hadi nikawa najiuliza hii ni nini? Yaani nilikuwa nalia hadi kiasi kwamba sitaki kuingia darasani. Yaani tena kama especially math. Yaani najua kabisa I'm good at math. Yaani I'm very good at math. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nimekosa, unyenyekevu na kuvumilia. Ilifikia tu kwamba hivi Neema nifundishe hii swali kwa sababu najiona kama najua, namkatalia mtu ambaye hivi niko busy. Yaani nilikuwa nakosa unyenyekevu. Basi na Mungu akawa anataka anisogeze zaidi. Akanipa kufeli. Nikawa najiuliza ni nini? Yaani nilikuwa nalia, ninalia, yaani siingii darasani. Naweza nikapita wiki nzima sijahudhuria math. Yaani watu, yaani hadi mwalimu akawa inabidi azoee.
Neema yupo darasani azoee. Lakini kuna siku nimeenda kusali, huwa nina tabia ya kusali mchana shuleni. Nimeenda kusali, I was kind of like umekosa unyenyekevu na umeshindwa kuvumilia, kwa sababu nilivyoanza kufeli niliacha hadi kusoma math. Yaani nikaa ninaingia kwenye mtihani hivyo hivyo. Yaani I didn't keep on trying, ila nikaacha. Yaani ni kama tu maisha yetu yalivyo. Unaweza ukajikuta yani umeomba kitu Mungu akakupa. Umeomba Mungu akupe kazi, Mungu anakupa kazi. Sasa wewe Mungu amekupa kazi, hata zaka hutoi. Yaani unajivunia. Unaenda unafanya mambo yako yote. Mungu amekupa kazi, mshahara labda milioni 5. Unakuja mtolea Mungu hata sadaka 1,000. Yaani unajikuta ni akati kuheshimiwa kwako ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini unajikuta kwamba unafaa. Unampa Mungu 1,000 wakati mshahara wako ni milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Aya, bado unaenda labda watoto wako unawaacha nyumbani, unakuja mwenyewe kanisani kwamba hawana sadaka bado, kwamba mshahara wako milioni 5. Je, unadhani Mungu atazidi kukubariki? Kwa sababu ya tamaa zako Mungu anakuacha na akwambia hivi, basi sitakupandisha viwango. Lakini ukizidi kunyenyekea mbele za Mungu, ukiwa mnyenyekevu wa Mungu, unaweza kujibu ndio, na bado mwanangu unahitaji zaidi. Ila ukiwa yule mtu una sita sita, Mungu anakwambia hapana mwanangu, nakupenda, sitaki uondoke. Unakuwa unaelekea katika hali za kawaida kila siku. Yaani unakuwa ni mtu wa kawaida tu. Kwa sababu Mungu anakupenda sana, hataki kupoteza, anakupa vitu vya kawaida. Kwa sababu anajua siku akikupa kitu kikubwa, unamwacha. Unakosa unyenyekevu. Kwa hiyo tujifunze sana kuwa na imani. Na kitu katika imani, nakumbuka kuna siku papa aliniambia Mungu ajibu maombi, Mungu anajibu imani. Imani yako ndo majibu yako. Kumbuka imani, kumbuka uvumilivu, unyenyekevu, kumwomba Roho Mtakatifu na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.